For the LEC.
Katibu wa idara ya uhamiaji nchini Julius Bitok amesema kwamba serikali inalenga magereza kote nchini kwenye zoezi la usajili wa vitambulisho vya kitaifa. Aliyasema haya wakati wa ufunguzi wa zoezi la utoaji wa vitambulisho vya kitaifa kwenye gereza la Kajiado. Maeneo mengine yanayolengwa ni mipakani ambapo utoaji pamoja na usajili utafanywa vijijini na shuleni. Vijana pamoja na watu wazima ambao hawana vitambulisho vya taifa wameshauriwa kujitokeza kwa wingi na kujisajili. Kinyume na hapo awali, Bitok amesema vitambulisho vitatoka siku 10 baada ya kujisajili.
Ya vile mmeelezewa, mimi nasimamia idara ya
Hiyo kawaida, halafu ndio mnakuja kwa hii ambayo inaendelea leo. Leo sina mengi.
We came here with a mobile registration unit so that to register as many young people as possible in Kajiado County. In Kajiado County, we are targeting 100,000 new persons to get their IDs. We have mapped the country and we have realized that Kajiado County has about 100,000 people who don't have IDs. And the reason why we are here is to really mobilize the young people to register for IDs, because IDs are very important documents. They are really primary documents. At the same time, there are more than 10,000 IDs which are uncollected in this county. So we also came here so that we can be able to issue IDs and ensure that all persons in Kajiado County are able to get their IDs.
Tumefurahi sana kama Wakenya kwa sababu sisi Waislamu walikuwa wanabaguliwa, kipande tunanyimwa watoto wetu, tunasumbuliwa, lakini saa hii serikali ya President Ruto amesema watu asibaguliwe na watu wote wapewe kitambulisho. Na watoto wetu walikuwa wanasumbuliwa sana, sorry ya mambo ya boundary. Inasemekana watoto aende Mandera mahali watoto nazaliwa hapa boda, unaambiwa aende Mandera na ajui huko, anajua nani watoto. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa hiyo vikwazo ambayo imeondolewa.
Imebainika kwamba umaskini miongoni mwa wanajamii ndiyo huchangia watoto wengi wa kike kukosa kuhudhuria.